J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, kabisa kabisa. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview siku ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard Sabro Machine Bro Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hii leo tuko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, wenyewe wanasema ubaya ubwela, na huyu si mwingine ni Mnandi JR. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Sullivan Provosi Secondary School, lakini pia General Mtita Unisex Saruni. Hapa ndipo mjengoni tulipo hivi sasa kwenye tawi la Temeke Sudani, lakini pia Monde Studios pamoja na AD Promotion ambao wanafanikisha mchango mzima wewe kuweza kuyapata kwa ufasaha ya matangazo kupitia kwenye channel namba 1 nchini Tanzania, J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nyuma ya kamera yuko Amani Mtita AP Classic Wear ambaye anafanikisha mchango mzima waweze kunitazama kwa uzuri, picha angavu kwenye mfumo wa Full HD pamoja na sauti ya kinifu kabisa. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Mnandi JR. Mnandi, ni aje mzee wangu?
Njema, habari za majukumu.
Safi, kwema kabisa.
Kwema, vipi nyuki wa jambo kwenye mkoa wa Dar es Salaam?
Nyuki tuwaulize wenyewe kama nyuki wamekuaje.
Tuwaulize wenyewe. Basi sawa, nyuki wako kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata wewe nikikuuliza unaweza ukasema bwana, katika viunga vangu pale uraiani wako salama, sababu nyuki kila kona wapo. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nimewaacha. Wametengeneza sehemu kabisa, saizi wana enjoy maisha pale.
Nyuki anakumbatiwa, nyuki akumbatiwi.
Nyuki siku zote hawezi kukumbatiwa. Ukimkumbatia nyuki utakachokutana nacho basi utaenda kusimulia mbele ya safari. Kama ndugu zetu wamewakumbatia, mwisho wa siku wameacha mpaka basi pale. Basi lilisaulika pale, wamelifuata siku ya tatu yake. Au hivyo ndio vita vya nyuki.
Na wewe
Yaani nyuki ana hatari, nyuki anaweza kukupotezea maisha ndani ya dakika 10 tu. Nyuki sio watu wa kukaa nao karibu kabisa. Dawa ya nyuki ni ndogo sana, lakini sababu ndugu zetu hawana mazoea na nyuki, hawajai kukaa karibu na nyuki, wakaja wakakaa nao kirahisi rahisi, mwisho wa siku ndo vile wakaenda kuwadhalilisha. Lakini kwa sisi tunabaki kuwacheka na kuwaziaka, kwa sababu nyuki sisi tunajua jinsi ya kuishi nao porini. Sisi ni wafalme wa misitu. Kwa hiyo nyuki wanajua kwamba mfalme wao kwenye msitu ni Simba Sports Club. Viumbe vote kule msituni, lakini mfalme ni Simba. Kwa hiyo sisi tunajua, na ndio maana tunawaziaki, kwa sababu wao hawajawahi kukaa karibu na nyuki. Na nyuki hawezi kujua. Nyuki hakuna rangi asiyoipenda kama rangi ya kijani na njano. Anaichukia sana katika maisha yake. Na ndio maana alivyowaona pale zile rangi akasema leo lazima niwajeruhi. Na kweli amewajeruhi, wamesahau mpaka basi lao pale. Yeah.
sasa wana Simba wanaonekana kama mna furaha kweli kweli na mnanenepa hivi sasa.
Lazima tuwe na furaha. Unajua kama umetengeneza mazingira yaliokuwa sahihi, furaha yake lazima iwe sahihi. Lakini kama umetengeneza mazingira yaliokuwa sio rafiki, basi huwezi kuwa na furaha. Hata wenzetu walikuwa wanaforce furaha. Hasa mwisho wa kuforce furaha ndio huu umefika. Wametoka gorofa ya 7 sasa hivi wako gorofa ya kwanza, wanatangatanga waende wapi? Yaani hawajui hata kwa kwenda, kwa sababu lift hamna. Utapanda na nini? Kwa sababu kupanda ngazi moja baada nyingine wakati ushavunjika miguu na mikono utapandaje? Huwezi kupanda, kwa hiyo utabaki tu kusubiri ishani yoyote ije itokee mtu akubebe mgongoni akupandishe tena gorofani. Watu wa hivyo hakuna. Sisi hatuna muda kubeba watu sasa. Kila mtu atakula kile alichokipanda.
Wana Simba, hali ikoje kileleni? Baridi ni kali kweli kweli, mnataka kuazima makoti na majaketi muweze kujifunika?
Hatuwezi kuwazima majaketi. Sawa eh? Kwa sababu sisi lile baridi ndio tunalisababisha. Hivi umefunga AC, unataka jaketi la nini? Ungekuwa umeenda Njombe huko, Mbeya huko, angalau ningesema kwamba unataka jacket. Lakini sisi binafsi tuko kwenye sehemu ambayo tumezoea katika maisha yetu. Huwa tunapapenda. Tukikaa pale huwa hatuna stress. Sisi ule upepo wa baridi ndio tunautaka, sababu sasa hizi Dar es Salaam kuna joto kali sana. Kwa hiyo tukawa tunapiga hesabu, tunakabili vipi ni joto la Dar es Salaam? Tukapambana, tukatengeza mazingira sahihi, tukarudi kileleni kwetu pale, tunakula upepo wa bahari na tunakula upepo wa kutoka kule kwenye mizinga ya nyuki Tabora, inakuja pale moja kwa moja tunaburudika tu. Alafu ile nyimbo ya Harmonize, si zile ndio kama yani ni nini tunasema mtoko wetu. Saizi kabla hujatoka kuelekea kokote pale, Fungulia kidogo ile nyimbo, burudika, afu baada hapo unaanza kutoka kwenye kufanya mipango yako mingine mbalimbali. Kwa hiyo si mtoko wa Harmonize ndio mtoko wetu, yani nyimbo tunaburudika. Lakini na mwenyewe tumepata taarifa zake, anasema Basata anaomba waifungie. Ile nyimbo hawezi kuifungia, umetoa nyimbo kwa ajili ya Watanzania. Hukutoa nyimbo kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo ile nyimbo familia yake imefurahi ndani ya miezi mitatu, imeshaisha muda wake, sasa hizi imekuwa ya Watanzania wote. Kwa hiyo acha tusherekee.
Kitu gani ambacho wana Simba mnasherehekea kweli kweli baada ya Young Africans kuweza kupoteza, au kwa nini mnasherehekea?
Tunasherekea kwa sababu moja tu. Unajua ukitaka kumkufuru Mwenyezi Mungu, toa lugha sio sahihi. Mapema tu anakuonyesha hapa hapa. Wanasema kwamba hapa wao hakuna timu ya kuifunga, kisa wamewafunga watoto wao. Sawa. Amefungwa Simba kwa kufosiwa, nani tena atawafunga? Kwa sababu Azamu wanajua mwembe wao wa uani. Wamempiga kwenye pale kwenye ngao ya jamii goli 4. Sasa nani atawasumbua? Na uwanja wanaangalia Chamazi. Chamazi washampiga mara mbili katika mechi za ligi, wakaona huyu wetu tunaenda kujipigia. Kumbe ule mwembe wa uani umebadilika sasa hivi umekuwa sebleni. Unalindwa kweli kweli na wale wenye vikofia vyekundu. Kugusa tu wameumia. Mwisho wa siku wanakimbia. Ndio maana nikwambie kwamba ile furaha ya kuforce, kuna kauli walizungumza kwamba wao wakuwafunga labda atokee malaika. Akishuka wewe ndo anaweza akawafunga. Yaani wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ufungwe na malaika. Wewe kwa nani mpaka useme mpaka atokee malaika kuja kukufunga? Sasa malaika ndo yule. Sawa? Malaika nyuki tu. Kashushwa nyuki kaja kumaliza shughuli. Yule ndo malaika ambaye kawahukumu, na ile bado wataendelea kuhukumiwa kwa sababu mpira siku zote utakuwa uheshimu, alafu muheshimu mpinzani wako. Lakini hawa ndugu zetu kwa sababu hii timu haikuanzishwa kwa ajili ya mpira, kwa hiyo wanashindwa kuwaheshimu wapinzani ambao wanacheza nao. Na hiki kilichowakuta sio sehemu sisi ya kuzungumza, sio story kwetu. Ni vitu ambavyo tulivitarajia na vitaendelea. Huu ni mwanzo tu, lakini bado picha linakuja.
Sasa kuna video ambayo ilikuwa inatembea kuhusiana na mabomba ya sindano pamoja na vitu mbalimbali katika uwanja wa Azam Complex. Na hivi sasa bodi ya ligi imewafikia na kupitia kwa mtendaji mkuu Almas Kasongo kusema kwamba watakwenda kuweza kufanya uchunguzi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya atakayehusika kwenye hili. Kwako una maoni gani Mnandi?
Mi hiyo naamini hiyo ni mind game. Hiyo ni mind game ya kuwazuga watu angalau wapunguze punguze tempo ya kuendelea kulijaji kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hii habari ni mbaya sana kwenye mpira wa miguu duniani, sio Tanzania tu. Nadhani tunakumbuka Kylian Mbappe alisimamishwa hapa kwa sababu hiyo, mpaka uchunguzi wake ulipokamilika ndipo alipoachiwa huru. Na hata hapa ndani kuna mchezaji wetu alifungiwa hapa. Nadhani unamkumbuka yule banka. Alifungiwa kwa sababu gani? Hiyo hiyo. Kwa hiyo binafsi hii kashfa sio kashfa ndogo, ni kashfa kubwa na haihitajiki katika michezo. Wanakemea sana FIFA kwenye masuala kama haya. Kwa hiyo wanavyoona kwenye mitandao hii habari inaendelea kutrend, maana hii habari inawezekana maafisa wa FIFA wakaja kuja kulichunguza. Sio lazima mpaka zitumwe taarifa. Habari kama hii ikijitokeza, wao wenye mamlaka wa mpira duniani watatuma watu wao kuja kulichunguza hili jambo. Wakija wakihakikisha hili jambo lina ukweli, moja kwa moja wanaenda kuchukua hatua. Sasa wao wanaona kabla hawajachukua hatua FIFA kuja kuleta watu wao, wanaanza kujitetea. Hiyo ni kujitetea, mimi naamini. Sio kwamba labda kwamba kweli wao wanafuatilia na kwenda kulichukulia hatua. Sio kweli. Kuna vitu vingi tu ibwaga bwaga wanafanya hapa, lakini wanaendelea kuwaachia huru. Kwani hili jambo sio la jana wala la juzi. Katika misimu yao yote mitatu, sisi tulikuwa tunajiuliza, hii timu mbona inawafunga watu goli nyingi kuanzia kipindi cha pili? Hivi nguvu wanaitoa wapi kipindi cha pili? Wachezaji ndio wale wale. Hivi kipindi cha pili kwenye kusema kufanya sabu ya watu watatu au wanne ndio waongezeke nguvu mara tatu kuliko kipindi cha kwanza. Hiyo haipo kwenye mpira. Sisi tulikuwa tunajiuliza. Kumbe tulikuwa tunaangalia majibu tunapata wapi? Tumeiona sasa hivi kustaajabu kwa Musa, tunaiona ya Firauni. Haya Firauni ndio haya yanaonekana sasa hizi. Kwa hiyo hao kina Almas Kasongo sasa hizi wanatafuta sehemu ya kufanya sisi tupunguze tempo ya kuzungumza. Sisi tutaendelea kugonga nyundo tu. Kwa sababu siku zote adui yako muombee njaa. Na njaa yenyewe ndio hii. Kwa sababu alikuwa anawadhulumu watu kuwapiga goli 5-5, kumbe goli 5 zenyewe za michongo kama hizi. Wanaenda wanajinunga huko kama mateja ndio wapate nguvu. Sasa kama wao kuku wa midoli, sisi tunataka wafanyiwe kazi kweli. Sababu kuku wa mdoli hawezi kukua bila kumfungia taa. Na ndio maana wao wanakimbia pale kwa sababu wamefungiwa kamera. Wao si wataki kamera. Sasa wamefungiwa kamera wanakimbia. Sasa na kule naye meneja wa uwanja amesema wanafunga kamera. Kule wanakokimbia. Tena kule zinafungwa mpaka barabarani. Sio wamefungiwa vyumbani wanaenda wanabandika bandage. Kule wanafungiwa mpaka barabarani. Wakati wanaingia na basi lao wanaonekana. Mpaka bafuni mimi naomba nako kule zifungwe. Hawa watu sio watu wazuri kabisa, wanaonekana kwamba hawa ni waharibifu wa mpira Tanzania. Sasa kama wao wanaonekana na bomba za sindano, mnawafundisha nini vilabu vidogo? Sinao maana watakuja watatumia. Kwa hiyo kwa kauli aliongea Almas Kasongo ni sehemu ya kuwafanya vilabu vingine wasitumie hivyo vitu. Sawa eh? Lakini pia ni sehemu ya kufunika sisi wadau wa soka ambao tunahitaji mpira usonge mbele, tusiendelee kuzungumza hivi vitu ili kuwalindia hadhi yao wa jamaa wasipelekwe mbali. Lakini mimi naamini hawa lazima wakamatike, kwa sababu wanarukia wapi? Kwenye ile video ukiiona ni vyumbani, na mechi yenyewe ni ile Azam na wao. Kuna chupa za GSM zimeonekana za maji. Hivi Azam wanatumia maji ya GSM? Maana unaweza kasingizia sio ya kwetu. Hayo ya Azam.
Sawa, kama ya Azam, Azam hawatumii maji ya GSM, na maji ya GSM yameonekana kule vyumbani kwenye yale machupa, yameonekana kule mapande ya matikiti kibao. Yaani limekuwa kama dampo lile. Umeona bwana? Kwa hiyo hawawezi kuruka kwenye jambo hili. Mimi naamini tu kama wanaamua kulifanyia kazi au wanakamatika. Na swala la kusema sijui watachukua hatua kali ya kumshusha mtu daraja, huo ni uongo. Jeuri hiyo hapa kwenye chama cha soka cha hapa kumshusha bwaga bwaga daraja hawawezi. Kabeba mwenge wa nchi hii anajiita mwananchi umshushe daraja. Kama wao walikuwa na uwezo huo, si wangepambana naye atumie nembo halali ya mdhamini wa ligi. Nembo ya mdhamini wa ligi hawatumii nembo halali. Leo umshushe daraja, au sitakuwa maajabu ya kenge kukimbia mvua kuingia baharini. Yaani hapo wanatudanganya.
Mfano ikitokea sasa kwa mujibu wa kanuni za FIFA, endapo timu husika ambayo imehusika kwenye hii changamoto au kwenye hii kadhia ikashushwa daraja, kwako utakuwa na maoni gani au utajisikiaje?
Mimi kwangu itakuwa furaha kwa sababu mimi muda mrefu sana hii timu natamani ishushwe daraja. Tena huu msimu huu, umeona huu? Msimu huu tungewasikia wako championship. Huu ndio ulikuwa msimu wao kushuka daraja. Tusingekuwa nao kwenye ligi sasa hivi. Hata hii habari ya nyuki isingekuwepo. Msimu uliopita Pacome amecheza hapa asipokuwa na vibali sahihi vya kucheza. Sawa, FIFA walileta barua, lakini ile barua wameitia kwenye mabano, hawakutaja sababu, lakini wamesema kuna mchezaji usajili wake haukukamilika, maana ni msimu huu ulioisha. Ameshiriki mashindano ya klabu bingwa, sawa, lakini pia ameshiriki ligi na ligi ilikuwa bado inaendelea. Lakini ile barua ikafunikwa, waandishi wa habari wakapewa naona 200 ya maji, wakafunika ile habari ya kuzungumzwa. Kimya, ilivyodondoka barua nyingine ya Kambole. Kuna chombo kimoja cha habari, hicho ndio nimekipabiga hapo mimi kukifuatilia. Kwa sababu kile kimedadavua ile barua ya kwanza ina mashaka gani, na hii barua ya pili ya Kambole. Ya Kambole ndio imeshikiwa bango kwa sababu ile mchezaji alikuwa anadai kashinda kesi atakiwa alipwe. Lakini barua ya kwanza inahusiana na usajili. Na ile issue imeenda imelipwa ile hela kimya kimya. Mimi ndio nimeivumbua ile habari. Nilikuwa natukanwa kwenye comment na bwaga bwaga. Kila wakiona tu clip yangu wanajua nazungumzia habari ile. Na nilikuwa nasema barua ya kutoka FIFA kama jambo litafuatiliwa, ubingwa sisi tunaenda kuchukua pale Jangwani tunarudisha Msimbazi. Na wao wakishushwa daraja. Kwa sababu Pacome alicheza mechi nyingi za ligi kuu. Na Pacome alikuwa anawekwa benchi. Alivyokuwa limetokea lile sekele lake tu, Pacome alikuwa anawekwa benchi.
Sasa nyinyi mtauchukuaje ubingwa wakati nyinyi mlishika nafasi ya tatu kwenye msimamo?
Tungechukuaje ubingwa? Sasa ina maana wale wote wale wangepokonywa pointi sisi tungeuchukua tu ubingwa. Wewe unafikiri Azam angechukua ubingwa? Ubingwa tulikuwa tunauchukua sisi. Kwani Pacome kacheza mechi ngapi? Kacheza mechi ngapi kwenye ligi? Wangepokonywa pointi kina Mtibwa wote singeshuka daraja. Wangebaki ligi kuu. Alafu yule ndo angeshuka. Lakini kwa sababu ile kubebana bebana ile ndo akabaki. Lakini issue ile imemalizwa TFF. Ile barua haikwenda hata kwa klabu. Ile barua imefikia TFF na imeishia pale. Kwa sababu wao kesi ile ilikuwa na wahusu. Klabu kama usajili haujakamilika kwa mchezaji, wenye mamlaka ni chama cha soka kwenye nchi husika. Kwa hiyo kosa lile wao lilikuwa linawahusu na ndio maana ile barua wameikumbatia kama nyuki. Lakini wakafanikiwa, hawakugongwa manundu, wakamaliza ile kesi wakalipa kule. Ile milioni ngapi? Milioni 800 waliolipa kule. Sawa, walilipa milioni 800 unajua. Hii hela milioni 90 ya nani? Ya Kambole. Milioni 90 ya Kambole na hiyo hela nyingine kwa ajili ya yule mchezaji wamelipa milioni 800 msimu ulioisha. Jamaa hao wakachukua kombe kimipango. Lakini lile kombe lilikuwa naenda Msimbazi. Lakini ndio mali ya dhuluma mwaka huu inaanza kuonekana. Hizo bomba za sindano zitakuwa zionekane miaka mitatu nyuma. Lakini zimeshindwa kuonekana, ile funika funika. Azamu akajifanya wana udugu. Sasa hivi Azamu wameamua kubwaga zigo kama alivyofanya Arajiga kwenye mechi yao. Arajiga alikuwa anawabeba sana. Au umesahau? Msimu huu Arajiga kawabeba sana, lakini anakwenda kuwa mwamuzi bora. Huyo huyo anaenda kuwa mwamuzi bora, lakini alichokuja kukumbuka, mimi nakumbuka nilifungiwa msimu wao wa kwanza kwa mabingwa. Arajiga alifungiwa msimu ule. Mzunguko wa kwanza kafelisha mechi akafungiwa, hakuonekana mpaka msimu unaofuata. Msimu unaofuata kawabeba beba hivyo hivyo kimipango mipango, kawa mwamuzi bora. Msimu unaofuata kawabeba kimipango, kawa mwamuzi bora. Lakini msimu huu kaona wenzake wamepelekwa kwenye kikaango. Hiyo timu anayoibeba ishakula lungu la milioni 12. Kaona hapa kuna kuelekea. Mimi nishateuliwa kwenda kuchezesha chani, nitaikosa hii chani. Ngoja nifanye kazi yangu. Pale kaenda kuchezesha sheria 17.
Kwa hata Simba mmepigwa goli 5 za mchongo.
Goli 5 za mchongo, kwa sababu kipindi cha pili ndio walitufunga goli 4. Wameenda wamejidunga huko, wamerudi na kasi mpya. Yaani mara mbili ya sisi. Unakosaje kufungwa? Sasa siri zimefichuka, siri ziko wazi, na ndio maana wanasema uwanja wa Azamu hatuutaki. Hautaki kwa sababu gani? Sababu Azamu wamefanya mambo mawili. Wamefunga mageti ya dharura. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wamefunga kamera ambaye wewe huwezi kujua. Wao wakajua ndio ile ile wanaenda kubandika bandage, kumbe wamefeli. Kumbe kuna nyingine ipo kwenye taa ile. Wao wanaona mwanga wa taa, kumbe ndio wanamulikwa. Wao hawaoni. Kumbe wanapojidunga watu wanaona. Alo Azamu nawapongeza sana kwenye hili. Naamini ule mkataba wao mauzui ule wa haki ya matangazo na uwaziwazi unaenda kwenda kuvunjika muda wote kutoka sasa. Si tayari mwananchi kashasusa, kashatoka nyumbani pale. Hivi ana urafiki tena kukaa na Azamu apige story. Ule mkataba na uona unaenda kuvunjika ule.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.